Hii vita ya Amerika na Iran tunaona haina nguvu sana, kwa sababu inaelekea tu kwa mazungumzo. Kwa sababu gani? Amerika imefikia hali ngumu sana ya kivita, kwa sababu zile mashirika zake, zile mataifa ambayo zinazunguka Iran wamesema ardhi yao isitumike ama anga yao isitumike kushambulia Iran, kwa sababu waliona juzi wakati ile vile Amerika walitumia ardhi yao na wakapata kichapo. Sasa saa hii hivi Amerika kutumia ile bahari peke yake kushambulia Iran, Iran sio Venezuela. Iran ile ambayo ilishambuliwa last year, kwanza ukumbuke, saa hii Iran imepata washirika wengine ambayo ni China na Russia. Sasa Amerika huwa anaogopa kupigana na mtu mwenye anaweza akapigana na yeye, yeye anatakanga wale wanyonge. Na tukiangalia vita zile vita kadhaa ambayo zimepita ambayo Amerika wamepigana, Amerika hiyo vita imeendanga suluhu, Amerika haijashinda. Kuanzia vita ya Vietnam, hiyo vita ilienda suluhu. Vita ya tuseme Amerika imepitia vita nyingi nyingi hapo ikienda suluhu. Ile vita walishinda tu ni vita ya Saddam, na wakati wa Saddam mataifa yote tuseme UN ilikuwa ni muungano ya dunia ndio walimpiga Saddam. Saa hii hivi kama ni Amerika na Iran, Amerika haitaweza hiyo vita, kwa sababu ukishambulia Iran, Iran inashambulia kambi zake ambayo ziko karibu na hapo, ama mashirika wake ambayo wako karibu hapo, ambayo sasa inampa Amerika hali ngumu sana hiyo vita kukuwa ngumu kwake. Sasa hii vita either iende kwa mazungumzo ama itakuwa ni vita ya siku mbili tatu, Amerika wainue mkono wawachane nayo hivyo, kwa sababu saa hii Iran wanasema akishambulia na wao wanadondoa hiyo meli yao chini, na ambayo Iran iko na uwezo ya kudondoa hiyo meli. Sasa hebu tuangalie hii vita itafikia wapi. Mimi naona itakuwa ni mazungumzo ama ni vita ya siku mbili iishe.